Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tuna mada ya inahusu kina mama. Kuna baadhi ya kina mama jamani wanajishughulisha. Kuna baadhi ya kina mama wanajishughulisha. Kina mama wanaingia mtaani, maskini ya Mungu, wanakopa mikopo Elena. Unakuta wanaingia wanakopesha biashara, wanafanyaje, wanajishughulisha kiufupi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wenzao wanawarudisha chini.
Kweli kabisa.
Wanawarudisha chini kwa maana unakuta mtu kakopa kitu. Amekopa kitu, kila siku akienda kufuatwa hela hana. Mwingine unakuta mtu mzima, mwingine anakopesha, unakuta Elena na mtoto mgongoni. Kabeba mwanae mgongoni, maskini ya Mungu anaingia mtaani, nikusanye chochote nitachokipata, angalau nipate riziki, apate na marejesho, kwa sababu wakina mama wengi sasa hivi biashara zao ni za mkopo. Biashara nyingi zimekuwa za mkopo. Mtu anaenda anakopa 50,000, anakopa laki, anaenda anachukua biashara anaingia nayo mtaani. Lakini kila anapopita kwenda kuchukua hela yake, mtu anajificha. So hawana, wengine wanajificha kabisa ndani.
Tena unakuta mama anauza sabuni, mama tu mtu mzima. Sabuni anakopesha 1500. Ila hapo hapo mtu 1500 hiyo hiyo tena unaambiwa analipa wiki nzima, na hapo tena mle mama bado anamzungusha, utakuta kila siku akija mwambie sipo, utakuta mama mtu mzima. Kila siku mwambie sipo, wewe 1500 nakushinda na umepewa wiki 1500 wiki. Hiyo sabuni nauza 1500 wiki na ukopeshwa dukani 1200. Kwa pale 300 tu yeye ndio aloshinda.
Ndio faida yake.
Ehe, na ndo faida yake. Sasa si umpe bado anakimbia kimbia. Basi kama huwezi kulipa, kanunue dukani, kama dukani hamna.
Unajua kwanza kukopesha mnarahisishiwa. Mnarahisishiwa kwa sababu kitu ambacho kinauza 1200 dukani, wewe unakuja kukopesha hapa kwa 1500. Ina maana pale yule anatafuta pale 300 tu ndio anayoitafuta pale. Hasa kama ni 300 basi kakupa wiki nzima, siku saba. Siku saba hapo hapo bado unamkimbia. Wakati mtu mwingine unakuta tena kuna angekopa kwa mfano unamlipa vizuri. Yaani hiyo sabuni anaweza kukopesha tatu wawili kwa wiki. Kwa sababu si ulipaji wako unakuwa mzuri. Lakini hapo hapo mama unakuta sio wiki moja mpaka wiki mbili hajalipwa 1500.
Na alafu sasa mama kama huyu na asubiri hata mpaka wiki ndio mpe 1500 yote. Atakuta mwingine anakuja hadi 500 anachukua, ila bado mtu hadi 500.
Wapo Elena wanachukua shilingi 500 500.
Hadi 500 mtu anachukua, ila hapo mtu bado yeye hana.
Na ndio maana lile neno linakuja hivi kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Unapomwona mwanamama mwenzako anashughulika, anahangaika, anaingia mtaani, anakopesha, hebu tujitahidi kumsapoti. Sio mtu akifanya mambo ya ajabu ndio mnatoka mnaanza kumsema. Cheki anafanya kazi hii, anafanya biashara kuuza mwili wake. Basi mtu kaamua kufanya biashara yake, basi tumsapoti jamani. Lakini mtu bado mnakuwa watata. Mnakuwa watata kwa hela yenyewe mbona ni ndogo sana. Inafika kipindi sasa mtu wiki ile ya marejesho imefika, pesa hana. Hela yote iko mtaani. Anarejesha nini yule mama?
Alafu sasa unakuta ndo watu kama hao mnakuta mnamzungusha, wanamlipa wawili. Nyie karibuni 20 nzima anawadai. Baadaye yule mama akiacha ile kazi anaanza tena, tulisema kazi atafanya yeye.
Tulijua tu sisi kwamba hataendelea. Ndio tulikuwa tunamwangalia.
Hataendelea. Kazi atafanya yeye, anafahamu, anajua kujishughulisha na lolote. Kweli mama watu ajishughulisha, lakini mnamrudisha nyuma. Tena binadamu arudisha watu nyuma.
Hasa wanawake.
Binadamu achana nao. Wanapenda sana kurudisha wenzao nyuma. Yaani ukuta mtu anafanya biashara yake vizuri, watakukopa kopa, ukidai ugomvi. Ukiwadai tu ugomvi.
Na ukinyamaza kimya ulipwi.
Ukinyamaza kimya ulipi. Na ukidai yani anadai vibaya yule. Si na nini? Mlipe mwenzako, yeye mwenyewe ana marejesho. Tena ukimwambia mtu kama mimi na marejesho yangu labda siku fulani, na kwa sasa marejesho yako mimi yananihusu nini? Anakuhusu kwa sababu umechukua nani yake pale, umechukua biashara yake. Mlipe. Unakuta mtu anakuwa mstaarabu da snati mpaka mtu anaanza kuwa mkali sasa.
Anakuwa mkorofi. Jamani, kuna mama sasa hivi wanajishughulisha. Elena, kuna kuta mama anakopesha sabuni za maji. Wameamua yani kina mama wameamua kujituma kiukweli. Wanakopesha, wanatengeneza sabuni za maji, unakuta wao wenyewe. Mtu anatengeneza sabuni yake ya maji, anatengeneza sabuni ya magadi.
Anaingia nazo mtaani kwa ajili ya kukopesha na kuuza. Tena wanauza na wanakopesha. Basi nyinyi mnaokopeshwa tuwe wastaarabu jamani. Ili tufanyeje, tusapotiane kuliko tu kukaa nyumbani kukaa vibarazani kazi kupiga nzi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bora mtu aingie mtaani ashughulike, lakini akiingia mtaani akishughulika pia wanawake hawataki.
Tena watu kama hao utakuta si ndio hivyo sabuni ya maji na mtu mwingine anakopa ile ile buku tu, keshi buku mkopo buku anakopa. Akishakopa ile deni ile utakuta anamlipa 500. Inafika mpaka ile siku, hela yangu vipi? Nipe nyingine tutadaiana siku. Yaani polasi ajazie deni juu ya deni. So
Anakopa mpaka tatu.
yaani mtu anadaiwa afu anaforce tena kuongeza tena deni. Lipa kwanza.
Niachie hii, ukija kesho kutwa na nitakupa hela zote. Sasa mtu mnataka mtu afanye biashara gani jamani?
Na
Yaani wanasubiri yani afeli mradi wapate kumsema.
na kesho kutwa yenyewe akienda utasikia kwamba nilifiwa, nilienda msibani, shangazi yangu alifiwa na mumewe. Sio uongo mtupu.
Kwa kuwaua ndugu alokufa sasa. Anaanza kutafuta sababu ili mradi tu aonekane kwamba jamani sio tabia nzuri. Unajua unapomwona mwenzako anashughulika, sasa hivi kina mama, yani kina mama mimi nakubali kwa sababu wameamua kujichanganya. Tena wameamka kina mama sasa hivi leo wamechanganyikiwa.
Tena watu kama hao wanaua ndugu zao kisa hela ndogo tu 2000 unauliwa wewe bado uko hai.
Unaambiwa umefariki kaja kukuzika, kumbe upo. Tuwasapotini jamani kina mama zetu na wanawake zetu ambao wanaamua kujiingiza kwenye biashara ndogo ndogo. Sasa hivi watu wanakopa mikopo kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo. Unapomrudisha nyuma, anashindwa marejesho, ndio mwisho yote kabisa anakuja kubebewa vitu vya ndani. Unapochukua kitu cha mtu basi unahakikisha unamlipa. So unachukua kitu cha mtu unakimbia ndani. Wengine unakuta Elena kibibi kabisa. Yaani bibi kabisa ni mtu mzima kabisa kwamba bibi yangu mimi. Lakini maskini Mungu naye kaamua kujichanganya na kukopesha sabuni za maji. Mimi nawaona wengi tu nawaona.
Umesikia? Na kuna wengine unakuta hivi, si umeenda pale kumdai, nipe hela yangu. Njoo kesho, kesho ukienda umkute. Siku utamfuma ile, anaanza nipe hela yangu. Hela sina. Mbona unanisumbua? Kwanza sabuni zako wenyewe hazina hata mapovu. Yeye inamhusu nini? Yeye aliingia kwenye sabuni akajua lina povu au hamna.
Sabuni hazina povu.
Wapi na wapi? Wewe mpe hela yake, anaanza. Alafu ile sabuni ilikopo ipo kidogo sana. Ipo kidogo sana kwa unachukua hujaiona. Yaani lazima mtu akutie yale zile dosari mradi upunguze kasi ya kumdai. Ndio wanapokuaga.
Hasa unakuwa sio ustaarabu kwa sababu mwingine sasa unakuta anakwambia yaani mimi hapa nimeamka na 2000 tu. Yaani mwanangu ashinde na njaa nitoke hapa nikupe wewe. Sasa na je na yeye kama kaondoka nyumbani mwenzako hata 2000 pia hana. Kaja kutafuta hiyo riski na yeye pia apelekee watoto wake na kuwaje. Alafu unapomjibu hivyo kama ukijua kwa sababu kwamba una pesa yake na hiyo pesa pia ni ya muda mrefu. Ushakaa nayo sana, so yani kwamba mtu kashakuvumilia kwa muda mrefu. Wanawake tunarudishana nyuma sisi wenyewe kwa wenyewe. Wanaume tabia hawana. Wanaume mara nyingi tu akishakopaga, yani kwanza wanaga usumbufu. Wako wanaume wanakopa lakini anaga kero. Anamlipa tu. Hasa kuna mtu unakuta Elena anamkopesha. Akishamkopesha aba kamkuta sehemu, unakuta mwingine hajamkalili sura. Akifika anamkuta yeye mwenyewe, namuulizia mama fulani hata hayupo. Yaani yeye ndo anayejibu, kwa yes ndo anayedaiwa, anajibu hayupo. Ehe, kwani wewe ukimuona unamjua? Nilimuona tu siku moja tu simkumbuki vizuri. Ametoka basi akirudi tutamwambia. Kila siku mtu akifika pale kupata pesa yake anasema ametoka. Ni yeye mwenyewe hapo. Kama huna uhakika wa kulipa hiyo hela 1500 wiki nzima, hata ikiwa shilingi 2000, siku saba ile na 2000 unashindwa kumlipa mtu pesa yake.
Tena wengine unakuta mtu ndo kaenda kwa shoga yake. Shoga yangu huyo mama anakopesha sabuni, anakopesha sabuni mama ipo peace na mimi nipe. Yule mama anamuuza makaa wapi? Na kaa humu humu, kumbe hata hakai pale.
Hapo mashoga kwa mashoga ujue hapo. Na kama baada sasa yule ambaye anakopeshwa kila siku baada ya kumstua hata yule mwenzake, bwana huyu mtu akae, na muda mwingine anamjua kwa sababu shoga yake ni mbishi wa kulipa madeni. Kwa nini usimtonye mwenzako bwana? Huyu mwenzako, unajua mfanyabiashara kuna ishara ukimuonyesha tu anajua huyu sio mlipaji au ni msumbufu. Kwa anakuwa anafanyaje? Anaelewa. Unakaa kimya, anakopa, anaondoka na kuacha msala wewe. Kila kija yule hapa alikuja kutembea, kama alikuja kutembea kwa nini usiniambie? Kwa nini usiseme?
Yule mbaba hivi shoga yangu akai hata hapa yule.
Yaani mimi baba yetu mimi mwenyewe mpaka nashindwa na tabia.
Sio nini?
Inakuwaje? Jamani, tabia mbaya tuache jamani. Tusaidiane wanawake mradi tufike kwenye malengo yetu. Usiwe unamuona unapomwona mwenzako anaporomoka wewe unachekelea ili kesho na kesho kutwa mkayote vibarazani mpige story. Hiyo tabia sio tabia nzuri na wala sio ustaarabu. Na kabla tujafunga kipindi, unaambiaje watu kama hao?
Watu kama hao, ushauri wangu, hizi tabia waache, sio tabia nzuri. Waache. Sasa hivi maisha yenyewe magumu haya. Mtu kapata kela chake au afanye biashara, msifanye mambo kama haya jamani, acheni hizi tabia, sio tabia nzuri, badilikeni.
Kuna wengine wanakwambia mtoto wa mjini haogopi madeni. Sasa kama huogopi madeni, nunua. So huogopi madeni, unawakopa wenzako, alafu wauwalipi wenzako, wenzako washakopa mikopo huko, washafanyaje, wanategemea pesa hiyo. Jamani, huo sio ustaarabu, tabia hiyo acheni. Wanawake wa mjini mna tabia kama hizo. Mkiona mmenani mmependeza, mna madeni mpaka kwenye komwe, mna madeni mpaka kwenye kucha za miguu. Huo sio ustaarabu na hiyo sio tabia nzuri, acheni. Acheni kuwarudisha nyuma wanawake wenzenu wanapopita wanapambana. Nyinyi kwa sababu mmezoea kukaa vibarazani kila siku, mkiamka asubuhi tu kanga za shingo za kwenye mbavu mnapiga stori. Wanaopambana waacheni wapambane, tusiwarudishe nyuma. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho Alhamisi. Leo ni Jumatano, mpaka kesho Alhamisi. Jina langu naitwa Asinati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Panapo majaliwa jamani, kesho tunawapenda sana. Bye.